Ya mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, katika siku ya leo nimekuja na swala kubwa kabisa zima ambalo mtu linamsaidia kupata kitu kizuri wakati wa mix na mastering, lakini kuna tu ambazo labda watu wengine huwaga tunazikosea namna ya kuiandaa project. Ndio maana kila siku narudia rudia elimu ambazo zinafanana, lakini nakuja kwa njia tofauti tofauti. Lengo na mazumuni nini? Lengo na mazumuni mimi kwanza naupenda, nataka muelewe namna kuiandaa project kwa uzuri, kwa ufasaha zaidi. Okay, sasa hapa nina project hapa. Na project hii hapa ndio nitaitumia kukuelekeza namna ya kuandaa project kabla hata ya kutia plug. Okay? Bana, kwanza ni kushukuru wewe ambaye unaangalia hii hapa video, lakini pia niwakumbushe, nikaribishe wageni ambao umenifikia kwa mara ya kwanza, lakini pia niwakumbushe kusubscribe kama hujasubscribe. Ukisubscribe itakusaidia kuwa mwanafamilia katika chaneli yangu ya Jifunze, lakini pia ukigusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka vipindi kwenye hii channel yangu ya Jifunze Mix. Okay? Ebana, katika kuiandaa project kuna vitu ambavyo natakiwa vitu uvipitie, lakini pia kila siku waga nasema jamani, nawapenda sana. Kitu ambacho utakitumia kuandaa project yako, njoo uchukue mita na hiyo mita iwekee sehemu ya mastering hapa. Utakuja hapa kama unatumia Cubase, utakuja hapa, lakini pia utaingilia hapa, ndio utaiweka mita yako kama nilivyoiweka mimi hapo. Sasa kwa ujumla mziki wetu tutauplay, tuone kwenye mita unasoma wapi. Unaona? Kwa sababu mita beat walipiga mastering na ndio maana imejaa paka kule. Lakini kitu ambacho tutaanza nacho sisi, tutaanza na kurekebisha beat yetu kwa sababu hatutaki sound huko. Twende. Tunafanyeje? Unaona huku, kwa sababu hatuwezi tukaanza kumix nyimbo hali ya kuwa beat yetu imejaa kabisa namna hii. Ina maana pale tuna asilimia kubwa ya kuto kupata kitu kizuri katika mix na katika mastering yetu. Sasa tunafanyeje sasa ili beat itulie sound vizuri? Okay? Utaingia mahali hapa. Utaingilia mahali hapa, lakini pia tutaplay. Tutakuja hapa, tutapunguzia hapa. Mimi tutakliki namna hii, lakini tutaweka herufi toa. Tutaanza kutoa. Ngoja nitoe kiwango cha 7 nione. Nitaona afu nitaplay.
Purchase more beats now.
Okay, sawa. Unaona? Hapo beat yangu iko vizuri, naweza hata kuanza kupunguza vingine kwa sababu nimetoa kiwango cha 7, lakini pia imeanza kusound kwenye herufi 7 hii hapa. Yaani kitu ambacho ni kizuri kwa kweli. Unasikia, unasikilizaje beat hapo? Okay, unaona kiwango cha 7, sawa. Upande wa beat tushamaliza kuiseti, lakini pia tunakuja swala zima la kuseti vocal zetu. Hizi vocal zetu kuna namna nyingi ya kuseti vocal zetu. Kwanza kuna hii hapa ya kushika hivi. Tutashika hivi kwa sababu zenyewe hatuwezi kuwa tunaingia kila boku, kila beat kwenye nani pale tunapunguza. Tutafanya tu hivi tuzipunguze kwa pamoja hapa, twende.
Maisha ya mwanadamu.
Lakini hata wakati huo tunapunguza, ili tuwe sahihi zaidi, itabidi mita yetu iwepo mahali hapa. Itabidi mita yetu tuwe nayo mahali hapa. Wakati tunapunguza tupo nayo mita, tunaangalia kiwango ambacho sisi tunataka tukipendelee. Tunataka nenyewe
Ni kama ua
tunataka iishie kwenye 7 hapo, twende kazi.
lichomozao asubuhi, jioni lanyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama ua lichomozao asubuhi, jioni lanyauka.
Okay, sawa.
Tunakuja kwenye hii hapa vocal yetu hii hapa ya solo za solo hizi hapa, nitazishika zote hivi kwa pamoja na nita mute zile zingine, alafu baadaye tutaanza kusikiliza.
Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Okay, hii hapo iko vizuri jamani, iko vizuri. Kwa tukisikiliza kwa ujumla beat na vocal yangu hapa.
Maisha ya mwanadamu ni kama ua lichomozao asubuhi.
Purchase your beats now.
Okay? We mwenyewe pale unapata kitu kizuri, unakipata kitu yani kuna kitu umekipata tayari. Umeanza kuisikia vocal na sound vizuri kabisa, unaona?
Maisha ya mwanadamu
Purchase your beats now.
ni kama ua lichomozao asubuhi.
Unaona? Ushaanza kusikia vitu vina sound vizuri, beat unasikia vizuri, lakini pia vocal unazisikia vizuri. Hapo ndipo sasa unaweza ukawa tayari kuanza kuadd magrupu yako, kuanza kuweka plug zako. Sisi tuta add group, nitasema stereo, lakini pia nitakuja hapa nitaanza kuweka track zangu katika group langu. Nitaanza na hizi hapa backing, nitaanza kuziweka katika group langu hapa namna hii. Ni kazi, ni kitu simple sana ndugu yangu. Unajua katika kuandaa mziki kuna hatua tu ukizingatia vizuri kabisa ukaenda nazo vizuri. Yani hakunaga kazi nyepesi kama kumix nyimbo. Hakunaga kazi nyepesi. Yani ni vyepesi mno, ila uvijue vitu vya kuanza navyo kama ambavyo mimi nakushauri hapa. Nitaandika mimi backing. Okay? Lakini pia nita add group la kuziweka zile main vocal zangu. Okay, nitazichukua nitazidumbukiza kwenye group hili hapa. Kuna track kama mbili hivi. Nitazidumbukiza kwenye track hili hapa, lakini pia nitasema main vocal Lutamani. Okay, namna hiyo. Kitu kingine ambacho kitafuatia hapa, sina la ziada katika kuiandaa project. Hivyo ndivyo unavyoweza kuiandaa project yako. Lakini pia leo tunaweza tukaishia hapa tu, kwa sababu swala zima simeliona namna ya kuiandaa project, vitu ambavyo unatakiwa vizingatie ili upate kitu kizuri. Bana, sina la ziada. Nikukaribishe katika group letu la maproducer ambalo linapatikana WhatsApp. Nicheki kwa namba yangu hapo au ingia kwenye description pale. Kuna link nimekuwekea ujoin kuja WhatsApp. Lakini pia elewa kama unakuja kwenye group, zingatia vitu ambavyo haviruhusiwi kuvifanya kama kuweka linki za YouTube na mambo mengine ambayo hayahusiani kabisa na production. Kama utakuwa msikivu basi utaishi vizuri sana katika group letu. Lakini pia ukiwa mbabe, group lipo automatic na kulimove tu chapu tu na haraka. Okay? Mimi sina la ziada, lakini pia niwakumbushe ambao wanahitaji plug za kununua software, preset za mix, unahitaji kufanyiwa mix katika nyimbo zao, ni vyema ukanicheki tukafanya hiyo kazi. Lakini pia wanaotaka plug, program za aina yoyote ile, vinanda, mafelo, manini, zote zinapatikana hapa kwa bei nafuu. Sina la ziada, utanicheki kwa namba yangu.